Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Abbott Fund, dadangu Natalia, kwa kazi kubwa uliyoifanya, kwa usimamizi mkubwa wa fedha hizi ambazo zimetolewa na Abbott Fund na kuweza kusimamia ujenzi wa kituo hiki. Na kwa kweli kituo hiki kimejengwa kwa umahiri wa hali ya juu. Sisi kama wabunge tumeridhika, tumekuja hapa tumejionea. Mimi mara ya kwanza nilipokuja niliona majengo tu. Nilihudhuria ile siku ya sherehe ya ufunguzi ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais alifungua. Nilifika hapa lakini sikutembea, nikaona ndani kulivyo. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Na kituo hiki sisi kama wabunge tunaweza tukasema kwamba tumejifunza, tumeona, na kwa kweli kimemeet zile standards ambazo zinatakiwa kuwa kituo kweli cha malezi ya watoto wanaotoka katika mazingira magumu. Hongereni sana Abbott. Mimi tu nikuhakikishie kwamba Abbott Fund pamoja na Abbott kwa ujumla, wafikishieni salamu, waeleze kwamba sisi tuko pamoja, tumeshukuru sana kwa kile walichokifanya, na kwa kweli wangeweza kupeleka fedha kokote, lakini wameona umuhimu wa kulea watoto na kuwajengea kituo kama hiki kwa ajili ya watoto wa Kitanzania. Sisi hatuna jingine la kusema. Kwa niaba ya wabunge, kwa niaba ya kamati ya bunge na wabunge wote, na kwa niaba ya wananchi wote, tunapenda kusema kwamba asanteni sana kwa hiki mlichokitoa. Vile vile tuwashukuruni kwa utayari wenu kuendelea kuwa pamoja nasi. Mmeweza kuzungumza hapa kwamba hiki kituo hamjakiachia, mtaendelea kuwa nacho siku hadi siku, na mtaendelea kuhakikisha kwamba kinafanya kile ambacho kimetakiwa kukifanya, lakini na kuona mapungufu, ikiwa ni pamoja na kujipanga kuweza kuona namna ya kuweza kuziba mapengo hayo. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana sana. Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa wabunge wa Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, tuendelee kupongeza wizara kupitia Katibu Mkuu kwa kazi kubwa mnayoifanya hasa katika kituo hiki. Kwa kweli tatizo la watoto mtaani ni kubwa na wanaongezeka siku hadi siku, na kwa kweli wengine wanahitaji mahitaji makubwa, wanahitaji huduma kama hii. Kwa hiyo sisi kama kamati tuwaase na kuwaomba muendelee kutafuta watoto wenye mahitaji ya kupata huduma ya kituo hiki, basi waletwe waweze kupata huduma hii. Tumeona kituo ni kikubwa, kinaweza kuhudumia watoto zaidi ya 280, 250 kama sikosei, lakini waliopo ni watoto ukichanganya na wanaoletwa jana wanafikia watoto 54. Sasa bado kuna capacity kubwa. Watoto walioko mtaani ni wengi, lakini walioko hapa ni wachache. Basi muone namna ya kuendelea kuwaleta watoto ambao wanahitaji huduma.